Afrika Mashariki na Kati, mambo vipi Tanzania, Rwanda, Burundi na Kenya, Uganda. Tunakutana tena Chimbo ikiwa leo ni Januari 6 mwaka 2022. Tunatazama yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti, habari za kimichezo zaidi. Na mkononi tukiangalia yale magazeti yetu ambayo yanazungumzia habari za kimichezo, tukianza na gazeti la Uhuru. Uhuru wao wanasema kwamba Sakho Bwalya waing'alisha Simba Sport Club Mapinduzi Cup. Habari nyingine inasema kwamba Simba Queen Yanga za tambiana. Na pia hapa na habari nyingine inasema kwamba Yanga yaja kivingine. Hii ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Uhuru leo Januari 6. Na unaambiwa kwamba msimamo, Simba Queen inaongoza ligi ya wanawake ikiwa na alama 9 ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Mwananchi kwenye habari za kimichezo kurasa za nyuma wanasema kwamba Simba yaonyesha dhamira ya kutua Mapinduzi Cup. Habari nyingine anasema kwamba mtihani wa ngushi Yanga. Mtihani wa ngushi Yanga. Pana habari picha hapa inaonyesha kwamba mshambuliaji wa Simba Pape Sakho kushoto akiifungia timu yake bao la kuongoza dhidi ya Stellenbosch wakati wa mchezo wa Kombe la Mapinduzi uliofanyika kwenye uwanja wa Amani mjini Zanzibar jana. Simba ilishinda kwa mabao 2-0. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Kichukua gazeti la Nipashe, habari ambazo zimepewa kipaumbele, habari za michezo katika gazeti la Nipashe inasema kwamba Simba Sport Club yatikisa Zanzibar, Sakho Bwalya waongoza mauaji, wanachama Yanga kujiandikisha kisasa. Habari nyingine inasema kwamba wanachama Yanga kujiandikisha kisasa. Na kwenye gazeti la Nipashe kuna habari picha na inamuonesha kiungo wa Simba Hassan Dilunga, huyu mwenye jezi nyekundu namba 24 akiuwania mpira dhidi ya mchezaji wa Stellenbosch katika mechi ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi iliyochezwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar jana. Simba ilishinda kwa mabao 2-0. Tukiweka kando gazeti la Nipashe, tunaangazia gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo lenyewe habari za michezo wanasema kwamba Simba kicheko Mapinduzi. Habari nyingine anasema kwamba Yanga Princess Simba za tambiana. Habari nyingine inasema kwamba Yanga yaja na kadi za kidijitali. Yanga yaja na kadi za kidijitali. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za kimichezo. Na unaambiwa kwamba Naomi Osaka arudi kwa kishindo. Kiweka kando magazeti hayo, tunakwenda kuangazia magazeti ambayo yanazungumzia habari za kimichezo. Zaidi haya yamejikita kwenye habari za kimichezo. Tunazungumzia gazeti la Mwana Spoti pamoja na Spoti Extra. Ikianza na gazeti la Mwana Spoti, wao habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kabisa ukurasa wa mbele inasema kwamba unyama tu, movie la usajili wa Phiri, Hess atumia saa 19 tu, Makambo Nkane waliamsha. Habari nyingine inasema kwamba ajibu Chilunda mambo freshi, soka tam lililopigwa juzi na nyota hao. Ukurasa wa 3 habari hii imeandikwa kiundani zaidi. Na kuna habari nyingine inasema kwamba Simba hatari ya shusha Nigeria. Simba hatari ya shusha Nigeria, apandishwa boti faster, Sakho Bwalya watupia. Pana matokeo hapa, Simba 2 Stellenbosch 0 ni katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Hapa na ratiba inasema Mapinduzi Cup leo Alhamisi, Azam FC versus Namungo, itakuwa ni saa 2 dakika 15 usiku, saa 2 kasorobo, saa 2 na robo sio kasorobo. Tukikwea pipa kimataifa, anaambiwa Amsore Lukaku aomba radhi baada ya kuwatibua. Amsore Lukaku aomba radhi baada ya kuwatibua. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Rangnick aipasua vipande Manchester United. Rangnick aipasua vipande Manchester United. Tukiweka kando gazeti la Mwanaspoti, anachukua gazeti la Sport Extra ambalo Sport Extra na lenyewe pia habari kubwa inasema kwamba Exclusive issue ya kutua Yanga, Phiri afunguka kila kitu. Ishu ya kutua Yanga, Phiri afunguka kila kitu. Na habari nyingine inasema kwamba Simba Yanga zagawa dozi. Simba Yanga zagawa dozi. Simba 2 Selem View 0, afu Yanga 2 Taifa ya Ng'ombe 0. Nkane afanya balaa, Makambo apiga bao la kideoni. Nkane afanya balaa, Makambo apiga bao la kideoni. Na unaambiwa pia Yanga yatumia shilingi milioni 50 kwa pola striker Simba. Yanga yatumia milioni 50 kwa pola striker Simba. Na habari nyingine inasema kwamba Pablo aukubali mziki wa Shiboub. Pablo aukubali mziki wa Shiboub. Hizi ni habari za kitaifa. Na habari za kimataifa, ukurasa wa mbele kuna habari ambayo imepewa kipaumbele. Habari ya kimataifa inasema kwamba Manchester United hawamtaki Ronaldo. Manchester United hawamtaki Ronaldo. Na pia pana ratiba hapa, anasema AC Milan versus AC Roma leo Alhamisi saa 2:30 usiku. Juventus versus Napoli itakuwa ni leo Alhamisi saa 4 kamili, saa 4 dakika 45 usiku. Kwa kujipatia ratiba zaidi, jipatie nakala yako ya Sport Extra Alhamisi kwa shilingi 500 uweze kupata uhondo zaidi. Na habari nyingine pia anasema Lukaku aomba radhi Chelsea. Lukaku aomba radhi Chelsea. Panadondoa hapa anasema Lukaku alikosekana kwenye mchezo dhidi ya Liverpool, Chelsea ikitoka sare ya kufungana mabao 2-2. Na habari nyingine anasema kwamba Manchester United hawamtaki Ronaldo. Hii tumeona imepewa kipaumbele pia ukurasa wa mbele. Anasema Manchester United imeshinda mechi 9 tu kati ya 19 msimu huu kwenye Premier. Kujua zaidi data na takwimu, ipatie nakala yako ya Sport Extra. Kisa Corona, Arsenal vs Liverpool ya ahirishwa. Na pia pana habari unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure, soma ukurasa wa 5 kupata maelekezo kamili. Ndani ya gazeti la Sport Extra kuna habari, kuna misimamo, rekodi pamoja na makala za kitaifa na kimataifa. Ushindwe wewe tu. Ikiwa leo ni Januari, inazidi kumeguka taratibu. Dizo Click Instagram, Dizo Click Facebook, Dizo Click Twitter. Shukrani na nakutakia kila la heri. Asante na kwa heri. Kwa hiyo Januari ndio ambayo inakuwa nimerudi. Tuweze kujadili kidogo kuhusu Januari, hasa kwenye Kombe la Mapinduzi. Unadhani ni namna ambavyo Kombe la Mapinduzi limeanza, kuna kipi ambacho kinakosekana zaidi kwa msimu huu au kipi ambacho kimeboreshwa na kunogeshwa zaidi? Nitumie ujumbe wako ili tuweze kujadili vizuri. Sasa nikikuaga ili nikuage vizuri kabisa. Sawa ndugu yangu.